Tembelee bwana. Wewe
Ndacemania na Wairimũ rĩrĩ, nona Wairimũ ũyũ wa Ngewa.
Wewe ulinitembelea kweli?
Hau kĩrĩa hau mashambani agerete wrong side.
Kila Jumapili unanitembelea, sawa? Eh.
Aingĩire ũguo nĩ Land Cruiser mbere.
Kila Jumapili unafanya nini?
Eh.
Cruiser kĩu gĩthiaga na base.
Mhm.
Kĩu.
Niweke hapa.
Simu zinapigwa hapa kwangu.
Weka hapa. Na shika ingine. Ikiisha unachukua.
Ona ima he ndĩkanyitĩte.
Rĩu ngũmera wĩkũ?
Endelea nao, sawa?
Wĩ Amerika?
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tuko Bungoma County.
Cheza.
Wenye mlikuwa mmerequest ni waonyeshe hii ni Great North Rift. Nini inaitwaje hii barabara?
Northern Corridor.
Hapana. Mpenzi mtazamaji, ni highway yenye inatoka Bungoma Mumias Road. Sasa venye tumetoka town, but lazima tungepita hiyo roundabout. Hiyo ukipita unaenda Mumias, but now we are going back to Bungoma town. Hii maendeleo ililetwa juu ya president tu kuja Bungoma County. Kwa hivyo president ni mtu wa maana, lakini we also working na ku request serikali ilete funds kwa county government. Because I believe such development ni za county government, si kazi ya national government. Yes, tusiwapigie. Kuna siku huyu jamaa, mpenzi mtazamaji, alizungumza, anaitwa aje Orengo, akasema we should not be praising. Hapa ni acha tujalipia advert. So Bungoma County basically hao majamani wakulima na pia kuna wafanyabiashara kidogo kidogo. So tuko karibu sasa kufika town. Tukifika Bungoma town is not a big town. Hapa tuko Muslim penye unasikia mjini. There is a hospital here inaitwa St. Damiano M Memorial. Na mniambie hiyo M inamaanisha nini? Inamaanisha mission ama inamaanisha memorial?
Mission.
Hebu mniandikie hapo kwa comment, mpenzi mtazamaji. So hapa pana U-turn, wale ambao ni madriver ya kurudi penye tumetokea, ndiyo barabara inaenda Mumias, but hii sasa tukimaintain inarudi town. So hapa ni mjini na the government is doing something about this place. Imekuwa ni kama slum, but at least unaweza ona ghorofa moja moja. Nitakutembeza ndani. They are trying to make sure that Bungoma is not a slum anymore. Hii barabara inateremka inaenda Sangalo, alafu hapa kuna petrol station na Bungoma line hapo na this is mjini, so kuna development ambayo tunaweza sema serikali inafanya. So tushaanza kuingia town. Hapa kuna wenye mlikuwa mmeniambia ni walete chungulia. Kuna dance ilikuwa inachezwa hapa, sitaki kuitaja. Hapa ndio nitakuleta tu siku moja. Wenye wanataka hiyo video kindly request Wings to Fly, eh? Flying Wings hapo. Hey, mambo ambayo sasa hapa hii ni barabara ya town. Alafu
Chikega.
Juma nashuka.
Eh.
Una thimũ?
tunaenda mpaka una bana ndaedit nikutumie.
Unaenda nyumbani.
So mpenzi mtazamaji, hao ni majamaa tulikuwa tumewasaidia tu. Unajua hii Kenya pia unakuwa tuna roho ya kusaidia. Tushawashukisha. So now tuko ready, tuko town because this is the market ambayo tulikuwa tumekuwekea hiyo video awali yenye imefunguliwa juzi, Chepkube Market. Unaweza ona ni biashara ndogo ndogo. This is the market, Bungoma Market Chepkube. Angalia tu vizuri. It is not a big market, but at least leo ni Sunday, hakuna watu wengi wanafanya biashara, but the government is doing something about angalia magorofa. So Bungoma si town ndogo.
Rabato.
So already hiyo ni Bungoma town. So hapo tutafika Bungoma stage ama Bungoma bus park,
Ũthiĩ gũnjiga hapo nyini.
na hii ndio njia kubwa sana Bungoma County. So this is the main stage hapo ndani penye unaona Safaricom, M-Pesa, Bungoma bus park. So hapa pia kuna wale wamama walifukuzwa pale soko kubwa. Of course it is under renovation na the government is doing something about that. So hapa ukiona jogoo, na kuna watu walikuwa wameniuliza hii jogoo ni ya KANU ama ni jogoo ya Western wanapenda kukula kuku. So kuna some issues ambazo zinaendelea hapa. Kuna university ama sijui ni college iko hapo. Now hapa ndio entrance ya Bungoma County. Big building ndio hiyo sasa, business center, petrol station, hivyo ndo mambo iko. So now tuko CBD, Bungoma CBD. Hii ndio njia inaenda CBD.
Nĩ sawa.
Alafu hapa ni Cooperative Bank. So si town mbaya anyway. So Huyo pia tumemsaidia tu. Now this is Bungoma CBD. Unaweza ona Bungoma banks zimefungwa because of course on Sunday, sijui kwa nini wafunguangi. Na mpenzi mtazamaji, utaniambia, are we going to follow ile new world order ya kwamba people will not be working on a Sunday? Utaniandikia maoni yako, but this is Bungoma CBD. These are the shops venye unaona. Watu ambao wananunuanga electronics Bungoma County, ukitaka mziki smart, ndio hawa wako CBD. Shops ndio hizo, Adatia Business Center. So leo nimesema tu niwatembeze town, mjue Bungoma town venye iko, alafu mambo yanakuwa yako safi kabisa. Kwa hivyo hii ndio njia ambayo iko inapita katikati ya Bungoma. Hiyo inaenda mpaka Sharif Center Kanduyi, alafu ina link na where ina link mpaka Malaba. Kwa hivyo life ni tamu ukitembea. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hapa ni PAP TV, naitwa Ikua Wang'ang'a. Kindly subscribe, comment and share. Na the only way unaweza tupiga support ni kuchukua simu yako na dial star 802 hash account 845124, star 802 hash account 845124. Kwa hivyo duka zimefungwa, banks zimefungwa. Hiyo njia inaenda mpaka Sharif Center.
Kidogo.
Sawa. Thank you.
So that is Bungoma CBD. So now tunaingia katikati ya Bungoma, kuna tu highway tudogo tudogo, ama tuseme tu barabara tu street ya Bungoma. The county government is trying to do something about that. Don't forget to comment, to share and to subscribe. Pia hiyo ni njia ndani ndani ya Bungoma. So only PAP TV will show you the detailed video about every place tuna travel. So leo tume travel Bungoma na lazima tungekuonyesha. Of course these are the estates now, watu wa pesa wenye wanauliza ni wapi. I think huku ni milimani ama I don't know. Yeah. So
Niko dawa mshiki hapo chini.
sawa.
Nani? Job. Ah, mtoto. Acha. Na sasa kama mama hajakuja.
Sijui, si tulitoka mapema. Mimi nilipata jana jioni.
Ah, ni hapo usiseme hivyo. Usijaribu kusema hivyo. Wanasemanga hakuna hapo inakuwa asubuhi. Mnaachaje mtoto wangu nyumbani mnaenda mtafuta peke yenu?
Tulimwambia tulia, alikuwa na
Leo sajira tu.
Tuone kama tuta nini. Ashuka tu polepole. Haya, shukisha huyo, shukisha huyo.